Mahusiano yote yale ulionayo, bila kujali ni mahusiano ya namna gani, yanaweza yakajengwa kwa wewe mwenyewe kuzingatia vitu vya msingi. Watu wengi sana huwa wanafikiria kwamba mahusiano yanajijenga yenyewe, lakini ukweli ni kwamba mahusiano yote yale ambayo unataka yalete matokeo na matunda mazuri kwenye maisha yako, lazima uyajenge kwa kufanya vitu vya msingi. Na leo ningependa nikufundishe vitu vitano ambavyo unaweza ukavizingatia na ukaanza kuvifanya kujenga mahusiano bila kujali mahusiano namna gani. Inawezekana ni mahusiano kazini kwako, ni mahusiano na marafiki zako, ni mahusiano na mpenzi wako, ni mahusiano na mtu yote yule. Lakini kuna vitu ambavyo kuvizingatia vinaweza kukuletea matokeo makubwa sana katika kujenga mahusiano mazuri. Kumbuka, mahusiano yako na watu yanachangia kwa kiwango kikubwa sana katika mafanikio ambayo unayatafuta. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuzingatia katika swala la mahusiano, tunasema minimize negative criticism. Punguza kukosoa kule ambako ni negative kila wakati. Tunaposema kupunguza, maana yake ni kwamba kuna wakati pengine utalazimika kuwa na ukosoaji wa namna moja au nyingine. Lakini watu wengi wanasema kuna kitu kinaitwa constructive criticism, kwamba unakosoa kwa nia ya kujenga. Na mara nyingi kukosoa kwa nia ya kujenga ni pale unapotoa mbadala. Unapokuwa unakosoa bila kutoa mbadala, maana yake inawezekana nia yako pia inakuwa sio nzuri. Sasa mahusiano mengi sana yanaharibiwa kwa sababu ya watu wanaokosoa. Kila wakati huyu mtu anaona kitu cha kukosoa. Anakosoa mtu anavyovaa, anakosoa anavyosuka, anakosoa viatu vyake, anakosoa anavyotembea, anakosoa anavyokula, anakosoa mipango yake, anakosoa ndoto zake. Kila wakati kuna kitu fulani anacho cha kukosoa. Kwa kama unataka uwe katika mahusiano mazuri yanayodumu, yanayostawi, ni kwamba hakikisha unakuwa ni mtu ambaye au ukosoi kila wakati. Kila wakati kwenye mahusiano watu wanapenda kuwa na kitu tunaita positive vibes. Anapenda kuwa na mtu ambaye kila wakati ana energy njema, ana energy nzuri, ana energy ambayo ni positive katika maisha. Kwa hiyo kama unataka kujenga mahusiano yako, hakikisha kwamba una minimize, Kuminimize manake ukitafuta sababu ya kukosoa itakuwepo. Na kila wakati kuna kitu ambacho lazima unaweza ukakipata cha kukosoa. Lakini hapa tunasema fanya juhudi za makusudi kupunguza ukosoaji, hasa ambao ni negative, wa vitu vibaya katika maisha ya mtu mwingine. Kitu cha pili ambacho unaweza ukakitumia katika kujenga na kuboresha mahusiano yako, tunasema be present and participate. Unajua, njia mojawapo ambayo tunasema ni mbaya sana katika mahusiano ni pale ambapo mtu mwingine anakuwa anazungumza au mtu mwingine anataka attention yako na haipati. Mtu anapokuwa anataka attention yako na haipati, maana yake ni kwamba hapo unatengeneza namna ya kuvunja mawasiliano. Na katika ulimwengu wa sasa hivi ni hatari zaidi, kwa sababu watu wanatumia muda mwingi sana kuongea na simu, wanatumia muda mwingi sana kuchati, wanatumia muda mwingi sana kusurf kwenye internet, kwenye mitandao ya kijamii, na wanashindwa kabisa kupay attention katika vitu ambavyo wenzao wanazungumza. Kwa hiyo tunasema be attentive, be present and participate. Mtu anapoongea na wewe muonyeshe kwamba unazingatia anachoongea, kwa sababu tunasema kwenye mawasiliano ni kwamba mtu anapoongea na kuonyesha kwamba unamsikiliza, kuna vitu vingi unaweza kufanya. Unaweza kumwangalia, anapoona unamwangalia, anapoona unarudia alichosema, anaona unachangia alichosema, lakini usiwe ni mtu ambaye uko tu lakini hakuna kinachoendelea, kwa sababu kwenye viwango vya mawasiliano kuna viwango mbalimbali. Ya kwanza, kiwango cha kwanza tunasema mtu anaweza akakusikiliza kwa njia ya kukuignore, tunasema ignoring listening, kwamba akusikilizi, akujali. Ni kwamba unaongea lakini azingatii. Na hata kwenye simu mtu ambaye anakuignore unajua kabisa unaniignore. Lakini ingine tunasema ni passive listening, kwamba mtu anakusikiliza lakini ukweli ni kwamba azingatii kile ambacho anakisema. Nyingine tunaita ni selective listening, anachagua kusikia kitu fulani. Kuna mtu ambaye ukikaa naye ukizungumza mambo mengine hachangii, ukigusia kitu fulani kwa sababu anakipenda ndio anakichangia hiko. Kwa hiyo tunasema yeye ni selective listening. Na nyingine tunaita ni active listening, kwamba unasikiliza kwa umakini, unazingatia anachokisema. Lakini kiwango cha juu na cha tano cha kusikiliza na kuhakikisha kwamba unakuwa present na una participate ni pale ambapo unafanya kitu kinaitwa empathic listening, kwamba unasikiliza kwa kuvaa viatu vya yule mtu ambaye anakuambia. Kwa kama unataka kujenga mahusiano, zingatia sana kwamba mwenzako anapoongea na wewe au mtu fulani anapoongea na wewe, iwe ofisini, iwe kwenye nyumbani, popote pale, una pay attention, unazingatia, unasikiliza kwa moyo wako wote, kwa akili, unasikiliza kwa macho, unasikiliza kwa kuzingatia pia. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kitasaidia sana kuboresha mahusiano, kwa sababu wakati wote ule ambapo mtu anapoongea na anaona umzingatii, maana yake anaona unamdharau, na hayo mahusiano yatakuwa katika hatari. Jambo la tatu ambalo unaweza ukalizingatia ni kwamba tunasema keep your tone in check. Zingatia unavyotumia sauti yako. Unajua wakati mwingine mambo yanaharibu mahusiano sio kile kinachosemwa, ila ni namna unavyosema. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa umesema tu kitu cha kawaida, lakini namna ulivyosema, hapo namna ulivyosema inajumuisha pia aina ya maneno uliyochagua Kuyasema. Wakati mwingine watu wengine mahusiano yao yameharibika kwa sababu uchaguzi wao maneno ni mbaya, au wakati mwingine ni namna anavyoongea. Mwingine anaongea kila wakati kama ana command tu, au mwingine anaongea kila wakati kama analaumu sana. Kwa hiyo mtu mwingine anajisikia vibaya kwa kile kitu ambacho kwa yale mahusiano ambayo yanafanyika. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni kwamba kwenye mahusiano zingatia sana ile tone yako. Wewe unazungumza katika tone ambayo mtu mwingine atajisikia comfortable, asione unamhukumu, asione kama unamdharau, asione. Hujawahi kuona katika mahusiano fulani unakuta wewe umezungumza tu neno la kawaida ambao unasema tu, umemwambia tu neno la kawaida, labda unamuuliza mtu kwa nini umechelewa, anaanza kusema wewe unaniambia mimi unachelewa, unanipanda kichwani, unafanya nini? Wakati mwingine inawezekana sio neno uliloongea, wakati mwingine ni namna ulivyoongea. Kwa mfano, mimi nikisema hivi, imekuwaje leo mbona umechelewa sana? Na mwingine akisema hivi, kwa nini leo umechelewa? Ni neno lile lile, lakini namna ilivyoongelewa ni namna tofauti. Ya pili inaonyesha una mamlaka, una mcommand, kwa hiyo mtu atareact badala ya kukujibu, badala ya kurespond. Kwa hiyo angalia namna gani unaongea. Ukizingatia unatumiaje tone yako, itakusaidia sana kuepusha migogoro mingi sana katika mahusiano. Lakini jambo la nne ambalo unaweza ukalitumia katika kuboresha mahusiano yako, tunasema be willing to receive feedback. Uwe tayari kupokea mrejesho. Uwe ni mtu ambaye uko tayari kupata mrejesho wa kitu ulichokifanya. Uwe tayari kupata mrejesho wa kitu ambacho umekisema. Na hapa tunasema ni kwamba ili upate mrejesho mzuri, usiwe mtu ambaye una interrupt tu wakati wengine wanaongea. Uwe ni mtu ambaye kila wakati uko tayari kupata ukweli au uhalisia wa mtu mwingine. Unajua moja ya changamoto kubwa kwenye mahusiano kwamba tunataka kile tunachokiamini ndivyo watu wengine wakiamini, au vile tunavyokiona ndivyo watu wengine wakiona. Haiko namna hiyo, kwa sababu katika kila mazungumzo kuna vitu vitatu unatakiwa ujue. Kuna ukweli ambao wewe unauamini, alafu kuna ukweli ambao yule mwingine anauamini, alafu kuna ukweli halisi ambao inawezekana wote hamuujui. Kwa mfano, kuna picha moja niliona wakati fulani wameweka watu wawili, mmoja amesimama kama mimi hivi na mwingine asimame upande wa kule, alafu imechorwa namba 6 kwa upande wangu, lakini yule wa pili kule anaiona namba 9. Kwa hiyo wanabishana, mimi nasema namba 6, yule anasema namba 9. Lakini ukweli ni kwamba kumbe imetofautiana tu namna tulipokaa ndipo tunapoiona. Kwa wakati mwingine unaweza ukakuta mahusiano yanaharibiwa kwa perspective, kwamba watu unachoamini wewe inawezekana kwa upande wako unavokaa ni kweli na mimi ninavyokiona ni kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku hatutapata mwafaka. Kwa hiyo tunasema jaribu kuona vitu kwa kuangalia kutokea kwenye jicho la mwingine. Tunasema don't judge before you give a chance for somebody to explain. Usifanye hitimisho au maamuzi kabla hujatoa fursa ya mtu mwingine kusema. Kuna watu wenzao wakikosea hawapi hata fursa ya kuongea, ana judge, ana conclude, anafanya kile kitu. Yaani kama ingekuwa ni kuandika essay, anafanya introduction, anafanya main body, anafanya na conclusion hapo hapo yeye mwenyewe bila kumpa nafasi mtu mwingine kuzungumza. Hapana, tunasema kwenye mahusiano uwe tayari kupokea feedback na mtazamo wa mwingine kama kweli unataka kuboresha mahusiano yako. Na jambo la mwisho ambalo unaweza ukalitumia, tunasema appreciate on a regular basis. Uwe ni mtu ambaye unasifia, uwe ni mtu ambaye unashukuru, uwe ni mtu ambaye unaonyesha kuna vitu fulani unavithamini katika namna ambayo ya kila wakati. Sio kwamba ukishukuru, unajua kuna watu ambao mko kwenye mahusiano ni marafiki. Siku akikusifia akakwambia, "Aisee, shati lako zuri," unaanza kuwaza huyu jamaa anataka kunipiga mzinga au kuna kitu gani? Yaani hajawahi kufanya hicho kitu. Sasa iwe ni tabia yako, kama kuna kitu kizuri mwenzako amefanya, unamsifia. Kama kuna amefanikiwa kwenye jambo fulani, unamsifia. Lakini sio mtu ambaye kutoa sifa ni kama vile yani unaona kama unatoa dola. Hapana, kwenye mahusiano yanajengwa na kuappreciate. Unavyo appreciate unaimarisha yale mahusiano. Nafurahi kwa sababu najua umepata mbinu za kukusaidia kuboresha mahusiano katika maisha yako. Kama nilivyosema, aidha ya kikazi, katika nyumba yako, katika familia, mahusiano ya kindoa, mahusiano ya kirafiki na yote ile. Lakini ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment. Je, unafikiri katika hivi vitu tulivyozungumza vina apply vipi katika maisha yako? Vina uhalisia namna gani katika maisha yako? Hebu niandikie hapo chini na mimi nitafurahi sana nikisikia kutoka kwako, lakini pia nitakufuatilia namna gani nione naweza kukusaidia zaidi kuboresha mahusiano yako. Kumbuka, mahusiano yako yanahusiana kwa mkubwa na mafanikio yako. See you at the top.